Nikiwa kama mwanadamu, mtu ambaye nimeletwa na Mwenyezi Mungu katika maisha haya ili niweze kufanikisha kile ambacho kinahitajika katika dunia hii hapa, hasa katika kuweza kufanikisha kutengeneza kitu ambacho kitakuja kuwasaidia watu wengine pia ili waweze kufanikiwa. Lakini kuna wakati nakaa chini nawaza, maybe nitakufa kesho ama sekunde 5 zijazo, ama masaa 2 yajayo, ama mwakani, ama mwezi ujao, sijui. Kiukweli kifo ni siri kubwa sana ambayo Mwenyezi Mungu ameiweka na hakuna hata mmoja anayeweza kugundua siku yake, saa yake, dakika yake, wala hata sekunde moja. Ingawa kuna watu wanajiita immortal. Hawa ni watu ambao wanasemekana kwamba hawafi, yaani miaka yote wenyewe wanaendelea kuishi. Ndani yao kuna nini? Kuna nini ndani yao? Kwa nini wao inasemekana hawafi? Kuna movie moja kama umewahi kuitazama inaitwa The Protector, ambapo kuna watu ambao ni immortal, immortality. Hiyo ni hali ya mtu kutokufa ama kutopata na ugonjwa wowote. Yeye anaweza kuishi tu maisha yake yote akaishi bila kusumbuliwa na kitu chochote. Lakini tuzungumzie kwa sisi ambao ni wanadamu wa kawaida na Mwenyezi Mungu ndiye aliyetuleta katika ulimwengu huu, kuhusiana na kifo. Kifo kilitoka wapi? Na katika maisha mimi huwa najiuliza kwa nini wale watu tunaowapenda sana ndio huchukuliwa sana kirahisi sana, ndio watu ambao kifo kinawabeba. Kifo kinakuja wakati wewe hujui. Yaani kifo ni kitu ambacho kimejificha mahala wewe hujui. Sometimes kipo kitandani, wakati mwingine kipo barabarani tu unapotembea, ama umepanda matatu unaelekea zako town, kifo kumbe kipo ndani humo. Kwa sababu sometimes unakutana na ajali, ile sehemu ambayo gari yenu labda ama gari ya wenzenu imepata ajali, ndipo kifo kimejificha hapo. Sometimes unakutana na ajali ya pikipiki, mtu kasambuliwa vibaya sana. Hiyo ni siku yake ilikuwa imefika na kifo chake kilikuwa kimejificha hapo. Kifo ni siri kubwa sana, lakini watu tunajiuliza kifo chako kiko wapi? Na je, utakufaje? Umewahi kujiuliza ama kusikiliza ule wimbo wa King Crazy GK unaosema nitakufaje? Ukiusikiliza ule wimbo wa maudhui yake, maneno yake yaliyomo mule ndani, kiukweli unajifunza kitu. Kama hujawahi kusikiliza, tafuta. Huyu jamaa ana nyimbo mbili ambazo miaka nenda rudi hazitawahi kupotea katika ulimwengu huu. Yaani kama kuna msanii aliimba kitu ambacho hakitawahi kupotea ni King Crazy GK, msanii wa hip hop kutoka nchini Tanzania ambaye alikuwepo katika kikundi kimoja kilikuwa kinajulikana kwa jina la East Coast. Nitakufaje? Wengine watakufa kwa upanga, wengine watakufa kwa shoka, na wengineo watakufa kwa bila style. Je, utachukuliwa kama upepo unavyosambaa angani? Ama utakufa wakati ukiwa kwenye ndege ama nchi za mbali? Umewahi kujiuliza utakufa katikati ya familia yako? Ama utakufa wakati familia yako haipo? Ama utakufa sehemu ambayo familia yako haiwezi kufika na utazikwa tu kama mtu la kawaida tu huko pembeni mbali, hata wakukulilia ukumkosa? Kifo ni siri kubwa. Je, kifo kwa nini kinachukua wale watu ambao wanataka kutimiza ndoto, kutengeneza vitu vikubwa? Wazazi wetu wanapotea, hata sisi vijana tunapotea, tunaisha. Ni juzi tu hapa nimepoteza rafiki yangu mmoja, mtu ambaye hajatimiza malengo yake, ni mtu ambaye anatamani sana kutimiza malengo yake, lakini ameshindwa kuyatimiza kwa sababu ya kifo kimemchukua mapema sana. Je, wewe kama wewe ndugu yangu ambaye unanisikiliza na kunitazama, unahisi utakufa kifo kipi? Mungu siku zote atulinde, atuongoze katika yale ambayo tunayafanya tuweze kufanikiwa, na katika yale ambayo ni ya kumwabudu na kumshukuru yeye, basi tuzidi kumuomba na kumshukuru sana, kwa sababu Mwenyezi Mungu alituumba, akatupenda, akatupa maisha mazuri katika ulimwengu huu, akatuambia vijana ama wanangu, mnaweza kufanya hili na lile na lile. Hivyo basi na Tupatie magari, mavitu vizuri vya kifahari, tukasahau kifo. Sasa hivi kuna corona, janga hatari sana. Kuna maski tunavaa. Hizi ni maski ambazo tunavaa, tumeletewa tuvae. Tuzibe sura, tuzibe pua zetu, midomo, mmezibwa msipumue, mnazibwa msiongee. Maski hizo. Hiyo ni kifo hicho. Yaani umeletewa ugonjwa ambao ugonjwa huo ndani yake pia kuna ugonjwa. Yaani ugonjwa ili ujikinge nao unapata ugonjwa mwingine ambao baadaye unakuja kukuua taratibu bila kujua. Kifo. Kifo ulitoka wapi kutuletea majonzi? Amtwa umpendaye ataruhusa ombi. Hiyo ni adabu gani uwaliza tawaze? Hayo ni maneno ya Lady Jaydee, msanii kutoka nchini Tanzania, legendary. Big up sana Lady Jaydee, unafanya vizuri na nakushukuru sana kwa sababu huo wimbo ni ukweli. Kifo kilitoka wapi? Kinawaliza mpaka wazee, hata aibu akioni. Jina langu naitwa Jack Special. Katika ukurasa wa Instagram natumia Jack Special underscore one. Lakini je, umauti ulitoka wapi? Je, unajua kifo chako kilipo? Usiache kumwabudu Mungu hata dakika moja. Muabudu sana, mshukuru sana, mpigie magoti sana, kupe kifo chema, kwa sababu sisi sote tunajua tutakufa, lakini je, tutakufaje? Asante.
Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza alama ya subscription chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele inayokuja baada ya subscription.
Asante kwa kuchagua Special 4U TV kuwa wa kwanza kusubscribe, kushare, kulike na kucomment. Asante kwa kuchagua Special 4U TV kuwa wa kwanza kusubscribe, kushare, kulike na kucomment.